Baada ya kucheza mechi yetu na Ethiopia tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata muda wa kurecover. Leo tutaendelea na section training yetu ya mwisho. Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo umesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Maana nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule, sio? Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, technical bench tunalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho. Maana yake kwamba hatujai kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo. Bahati nzuri baada ya kupoteza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo, jana na leo, ni swala mimi psychological tulijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. So, kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri na kama ambavyo nimesema hatujawahi kuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda. Sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja. Hata waliokuwa hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Mimi nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalizie section training ya jioni. Kwanza ni mechi ya matokeo ambao lazima sisi tupate matokeo, tunahitaji kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufunga, lakini at the same time tunahitaji kudefend as a team. Lazima tuwe na discipline nzuri ya kwenye kujilinda. So kitu cha kwanza ambacho tuna focus ni kuhakikisha tunacheza kwenye high discipline ya attacking na defensive katika maeneo yote mawili, sio? Naamini tukiwa wazuri kwenye kushambulia, tukiwa na discipline katika pitch, tukijilinda vizuri as a team, compact, tunaweza tukafanikiwa yale malengo yetu. So issue mbili, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashambulia katika mpangilio maalum, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tuna defend kadri ambavyo inawezekana ili tuweze kuhakikisha kwamba Guinea hapati nafasi ya kuweza kuscore. Kulingana na swala ambalo nimemjibu, mimi nafikiri baada ya section yetu ya mwisho leo tutaweza kupata nani anaweza kucheza au nani hawezi kucheza, sio? Sababu nafanya training, naweza kupata mchezaji akapata injury katika last minute, anapata injury kwenye warm up, sikwambii kwenye section training. Kwa hivyo tutapata majibu nani anaweza kucheza, nani anaweza kucheza baada ya mazoezi yetu ya mwisho leo jioni, sio? Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Na nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba ni mechi yetu ya mwisho, kesho lazima tutie goals ili tuweze kwenda AFCON. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tunajaribu kukiona nini zile weakness ambazo zilionekana hata tuweze kupata magoli. Jambo linalotia moyo kwamba tumecreate nafasi au mechi ambazo zote ambazo tunacheza tumeweza kutengeneza nafasi nyingi tu, so utulivu unakuwa kitu chengine. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tumekaa kwenye theory na practical ili tuweze kuona tunaweza tukascore vipi. So kwa hivyo Mimi naamini kesho tuta score goals. Ndio kitu ambacho naamini. That's the way tumetrain. Mimi nafikiri sitaki kuelezea zaidi mechi iliyopita. Ni mechi nyingine kabisa na Guinea. Ethiopia wanaweza tofauti na Guinea. Of course kwenye mechi huwezi kuwa 100% performance ikawa sawa. Kuna time amba ku resistance performance haiwezekani katika 90 minutes. Kuna time unaweza kana ikawa high, kuna time medium, kuna time low. Kwa hivyo mechi na Ethiopia tulijaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu ku focus, sio? In general mimi nafikiri tulicheza vizuri, tumetoka na clean sheet, si ndio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko well kwenye defensive, tumeweza kuscore. Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko more offensive. Nafikiri tumetengeneza nafasi, tungeweza kutumia nafasi, tungewezekana hata tukafunga 5 au 6, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa imejitosheleza ukilinganisha ile mechi ambayo tumecheza. Tunahitaji kuongeza pale ambapo wale timu imefika, sio? Na nafikiri tumejaribu kuingia kwenye class na tutapata section training, japo muda umekuwa mchache, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana, tuwe na at least consistency. Licha ya mbali watu wanaona dakika kipindi cha pili tumeweza kuelemewa, lakini mpira hauko hivyo, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tuna manage more time kuhakikisha katika performance nzuri, sio? Sasa nichukue nafasi hii, tumepata majanga na wenzetu ambao wamepotea hapo Kariakoo na wengine bado wako katika nafikiri wako injury. Nichukue nafasi hii kwamba kuwapa pole Watanzania wote ambao tumeathirika kwa njia moja ama nyingine katika maafa haya. Tuwe wastahimilivu na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, sio? Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote, tuwe na ustahimilivu. Lakini cha pili ni nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania kuja kutusapoti katika mechi yetu ya kesho, kwa sababu kama ambavyo mnasema mpira una mchezaji wa 12, sio? Mimi naamini kwamba Watanzania wengi wakija wanaipenda timu yao, wakija kutusapoti watatupa nguvu na tutaweza kupata matokeo. Na nichukue nafasi hii kwamba hatutowaangusha. Kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Tanzania ina qualify kwenda AFCON.
Jambo la kwanza nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama salimini na kukutana mahali hapa, lakini pili, kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa janga kubwa ambalo limetukuta kama taifa kwa kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania tuko kwenye majonzi makubwa ambayo yametukuta, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye ametoa na yeye ndiye anayetoa. Asante. Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa, kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa. Tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi ya mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza kuqualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita. Maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na kesho haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii, na kwa pamoja tuna qualify na tuna kupitia mchezo huu tunasahau yale magumu ambayo yametukuta saizi na simanzi na majonzi tuliyokuwa nayo, lakini kupitia mchezo huu basi matokeo yawe faraja kwa ajili ya kutufariji mioyo yetu kwa kuwapoteza kwa namna moja au nyingine wapendwa wetu. Yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo miwili ambayo ilikuwa ni Ethiopia na Guinea, na nadhani msisitizo mkubwa ilikuwa kila mmoja afahamu umuhimu wa michezo hii miwili, na lengo mama Ni kuhakikisha tuna qualify, na ili tu qualify ni lazima tupigane kwa jasho na damu na kwa umoja wetu, kwamba benchi la ufundi, wachezaji, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni vita ambayo tuko nayo nyumbani, hii ni mechi ambayo tuko nayo nyumbani na iko mikononi mwetu. Kwa hiyo kama itatokea tukapata matokeo tofauti na kushinda, basi ni jukumu letu kujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa nayo na tulikuwa tuna kila sababu ya kuweza kushinda. Kwa hiyo benchi la ufundi mara zote linasisitiza kwa namna gani kila mchezaji aone umuhimu wa kuweza kushinda. Nadhani pia tuna historia nzuri, nikijaribu kuweka sawa, kwa sababu nasema kuna historia nzuri. Ukiangalia kwenye michezo ya mwisho ya kuqualify kwenda AFCON, mara zote tumekuwa na matokeo mazuri. Tukikumbuka AFCON za 2018 tuliweza kumfunga Uganda tukiwa nyumbani na kwenda kuqualify, lakini pia mara ya mwisho ya 23 tuliweza kupata matokeo mazuri tukiwa away Algeria. Kwa vivyo hivyo tunaenda kwenye mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kuqualify na tuko katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na historia nzuri ambayo inampa nguvu kila mchezaji kuamini kwamba historia zile ambazo zimeweza kutokea zinaenda kujirudia. Lakini haiwezi kwenda kujirudia kwa historia peke yake, lakini itaenda kujirudia kwa namna bora ambao wachezaji tutaenda kupambana kuhakikisha tunamwaga jasho na damu ili tuweze kupata matokeo ya ushindi uwanja wa nyumbani. Kama nilivyokwisha kusema, na hata ukiangalia jambo zuri zaidi ni kwamba michezo miwili tuliocheza ya dhidi ya Kongo hatukuweza kupata magoli. Lakini kitu kizuri zaidi, mchezo wa mwisho ambao tumecheza dhidi ya Ethiopia tumeweza kufunga magoli mawili, lakini pia licha ya kufunga magoli mawili tuli create chance zaidi ya 6 kwenye ule mchezo. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi kwamba tulitengeneza nafasi, lakini pia tuliweza kuzitumia nafasi mbili na kupata magoli mawili. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumefunga, tumeshafunga. Kwa hiyo tuna ile mentality kwamba tumefunga na tunaweza kufunga. Kwa hiyo ile nadhani ni nzuri zaidi kuelekea mchezo huu ambao tunacheza nyumbani, kwamba washambuliaji, wachezaji wanaamini kwamba uwezo wa kufunga tunao, na kwa sababu tumeshafunga kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo hiyo dhana nadhani itakuwa kidogo imeondoka kwa sababu tushafunga. Sote tunaamini tunaenda kucheza na timu nzuri Guinea, na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi, lakini kwa kuondoa hayo yote bado haiondoi ubora wetu tuliokuwa nao, lakini pia ule unyumbani tuliokuwa nao, lakini pia na maandalizi mazuri ambayo tumejiandaa kwenye kipindi hiki, na kama waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tumekuwa kidogo na siku nyingi kidogo kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi mazuri ya hii michezo miwili. Kwa hiyo tunaenda kukutana na Guinea tukiwa tuko vizuri na tunajua ubora wao, lakini pia tunafahamu zaidi ubora wa wachezaji wetu, lakini pia tunajua kama sisi kama wachezaji ubora tuliokuwa nao tukitoa 100% kwa namna bora ambao walimu wetu wameweza kutupa maelekezo na kutufundisha nini tunapaswa kufanya, tunaamini tunaenda kushinda. Lako la ulinzi limefanana na yule, lakini kwa ujumla swala la kuhakikisha inatupa nguvu ni kweli kama tuliweza kucheza away na dhidi yao na tukapata matokeo, kwa nini sio nyumbani? Kama tuliweza kupambana away na tukashinda, vivyo hivyo inawezekana tukafanya hivyo tukiwa nyumbani, na hasa tukiwa nyumbani, na hayo ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajivunia. Tuna mashabiki, tuna watu tunawafahamu, wanatushangilia, lakini away tuko tunasomewa. Kwa hiyo nadhani tuna kila sababu ya kupata matokeo chanya ukilinganisha kile ambacho tulifanya tukiwa away, ndio kitu pekee ambacho kinatupa nguvu zaidi kuona tuna kila sababu ya kushinda nyumbani. Jambo la kwanza ambalo naweza kuwaambia Watanzania ni kwamba kuelekea mchezo huu ni mchezo ambao unapaswa sote kwa pamoja kama nchi tuweze kushirikiana, tuwe pamoja kwa dua, kwa sala, kila mtu na imani yake alichukulie jambo hili ni kama jambo lake binafsi ambalo siku ya leo akienda kulala naamini kwamba ni lazima atumie fursa ya kwa imani yake aweze kuomba kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri ili wachezaji waweze kulala salama na kuamka salama, lakini vivyo hivyo watuombee tuweze kupata matokeo chanya ya ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu hili ni jambo la nchi, jambo la kitaifa. Ukiangalia 2027 mashindano haya tutayafanya tukiwa uwanja ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ili 2027 tuwe washindani wazuri ili tuweze kufanya vizuri 2027. Tuna kila sababu ya kuweza kushiriki mashindano haya kama maandalizi bora ambayo yatatufanya tufikie ndoto zetu au malengo yetu kama nchi, kama taifa, kama Watanzania ya 2027. Pia nichukue fursa hii kuwasisitiza Watanzania kwa umoja wetu, bila kujali itikadi za dini zetu, bila kujali itikadi za vyama vyetu. Kwa pamoja tuone tunaenda kwenye vita ya kinchi, tunaenda kwenye jambo la kinchi bila masihara, bila mzaa. Kwa pamoja tukitumia nguvu zetu, hakika tutaenda kushinda mechi hii kiurahisi zaidi. Tuache pembeni itikadi zote ambazo zitatugawanya na kutuweka tukiwa mbalimbali, lakini tutumie mchezo huu kwa ajili ya kukaa pamoja, kushikamana, kupambana, kufanya kile inawezekana tuweze kushinda. Kwani vijana wenu tuko kwa ajili ya kupambania taifa hili, vijana wenu tuko kwa ajili ya kuona Watanzania tunapata furaha kwenye kipindi hiki ambacho tuna majonzi makubwa na mazito ya kinchi kwa kupoteza wapendwa wetu. Tutumie mchezo huu kama sehemu ya kujifuta machozi, sehemu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewachukua wapendwa wetu na yeye ndiyo aliyewaleta. Asanteni. Kisha wale wote ambao wamekumbwa na janga hili wanapata furaha ya mioyo yao kwa kuona tunapata matokeo mazuri ya kufuzu. Kwa hiyo kila mtu anafikiria namna ngumu ambao Watanzania wenzetu wanaipitia kwenye janga kubwa ambalo limetukuta, lakini tunaona kwa namna bora zaidi ya kama wachezaji tunaweza tukafanya kwa sasa kwa ajili ya kupigana, kupambana kwa jasho na damu ni kuhakikisha tunawafuta machozi wa Tanzania, kuona angalau kwa dakika 90 zile wanafurahi na kusahau magumu na majonzi makubwa ambayo tumepitia kwenye siku hizi mbili. Kwa vivyo hivyo, nichukue nafasi hii pia ya kuweza kumshukuru mama Mheshimiwa Rais kwa motisha kubwa aliyoitoa tangu mwanzo. Ni motisha ambayo ilitupa nguvu kuona tuko pamoja na Mheshimiwa Rais, na mara zote tumeendelea kuwa naye pamoja katika kila mchezo ambayo kila goli litalofungwa mama amekuwa bega kwa bega na wachezaji na timu ya taifa kuhakikisha tunapata motisha kutoka kwake. Kwa hiyo wachezaji tunamshukuru na kitu kikubwa alichokifanya tunakitambua na kimetupa nguvu kuhakikisha tunaendelea kupambana kwa kile ambacho ametutoa kwa ajili yetu. Nadhani tunapambana kwa ajili ya taifa, tunapambana kwa ajili ya Watanzania, na kwa kupambana kwetu nadhani pia ndo mama ameona ana kila sababu ya kutupa motisha.